Hey, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Guys, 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 guys. Eh? I'm here, nimekuja DMK mwenyewe ndani ya nyumba guys. Hope mko poa kabisa. Hope mnaendelea vizuri kabisa kabisa kabisa. First of all, kila mtu karibu sana kwa hii nyumba ya gossip. Mara nyingi mimi nawaambiaga this is a house of gossip, na kila kitu yenye inapita sisi tunapita nayo, tunaongea na tunazungumza. Mwenye ako na mambo yake hiyo ni yake, sisi tuna concentrate na mambo yetu. Shida ni problem guys, eh. You are most welcome to this YouTube channel. Kama wewe huja subscribe kwa YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe. Na sisi huwa tunasema tunasimamanga neutral kwa mambo yote ambayo inafanya nini yenye inatokea. Sisi hatuna vita na mtu, hapana. We are here to talk on what is happening guys, eh. Sisi hatukwangi watu wa vita ama namna gani? Tunapenda amani na kwa sababu tunasonga nalo kulingana vile limekuja ama namna gani. But mimi nawapenda tu sana kwa sababu nyinyi ni watu wa maana tu kabisa, nyinyi ni watu wa nguvu tu kabisa kabisa kabisa. Na before tuendelee kidogo, unajua mtu mwenye ako na njaa hakuangi na bahati. Nilikuwa nimeweka kachai kangu hapa hivi, nilikuwa nimeweka kachai kangu hapa hivi kidogo. Tukiendelea kuzungumza hapo hivyo tu, nyinyi muendelee kusikiliza sauti tukiendelea hapa hivi, kwa sababu inasemekana ya kwamba mtu mwenye ako na njaa hakuangi na bahati, na kwa sababu ya hiyo mimi nikiendelea kuongea, unajua ni vizuri niwaongeleshange ama niwapatiange habari kama tumbo iko na kitu, kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana sana. Lakini sasa nikikuja hapo nianze kuwapatia habari na tumbo haina kitu, niko na njaa mimi mwenyewe hii, si hata nikianguka chini sitakuwa nimemaliza kuwapatia story ama namna gani, but I'm here. At least nikiwa na chai hapa tukiendelea kuongea guys, nikiendelea kuwapatia mambo vile inafanyika inasonga mbele, at least pia hata nyinyi mnafurahia ama namna gani, kwa sababu hii mambo iko na ikiwa lazima tuzungumzie ama namna gani, ikiwa lazima tuzungumzie, ni chai, si ati nini, hiyo ni chai. So guys, mimi nataka kuambia kitu moja. I hope mko vizuri. This is a new year with new resolutions. New year with new resolutions, eh? Mungu ametutendea makubwa, ametuonyesha mwaka mpya, tuko wazima, tuko buheri wa afya, mambo iko sawa kabisa. Wewe si mgonjwa, hauko kwa mochari, hauko ICU, uko sawa sawa, kazi yako inaendelea kama kawaida. Shukuru Mungu Bwana, mwambie Mungu, God, thank you for this now. Thank you for this now. Thank you for this gift of life now. Kwa sababu si kawaida. Si kawaida tu unaamka tu unaenda shughuli zako, hauna mahali panakuuma, mgongo iko sawa kabisa, unainama, unainuka, unakalia chini, makalio iko sawa kabisa, kila kitu iko sawa kabisa, ukifanya hivi kichwa iko sawa kabisa, macho inaona vizuri mpaka kwa neighbor, kila kitu iko sawa, mdomo inazungumza yale mambo ambayo inatokea, ama namna gani, mapua inanusa ile chakula ambayo inapikwa kwa jirani. Shida ni problem. Mikono nayo inaguza, eh? Inashika, inaguza mpaka inashika mpaka pesa ama namna gani? Miguu inakupeleka katika nyumba ya magossips. Mara that ndio sababu nimekuja katika hii nyumba ya magossip ili niwaletee ile mambo ambayo inafanyika pale kwenye ground ama namna gani. Sasa guys, acha kwanza nikunywa kachai tena kidogo. Tunaendelea, tunaendelea. Yeah, tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Sasa ile mambo iko hapa ni nyinyi mnajua, si ati hamjui, nyinyi mnajua. Sasa hizi kuna this story ambayo inaendelea guys, na imekuwa very tough kabisa. It is between Senior Dave and Malaika Norway Kimani. Hii story imekuwa moto wa kuotea mbali, imekuwa moto wa kuotea mbali. As per me, mimi sasa, mimi peke yangu sasa, mimi DMK, mimi nimekuja kuizungumzia tu, mimi nimekuja kupeana, tunaisemanga we call it a gossip, eh? We call it a gossip. Nimekuja kupeana. Sasa kuna vita hapa ambazo zinaendelea kwa hawa watu wawili, Malaika Norway na pia huyu jamaa pia wa brother hapa hivi Senior Dave. Na mimi nimeona hizi vita zikianza, nimeziona tu vile zimeanza tu polepole, zimeanza polepole, zimeanza polepole. Kutoka hapo sasa ndio sasa pia upande mwingine Senior Dave akakuja akaona ya kwamba hata nyamaza, it is good to talk. Because Malaika Norway wakati alikuwa anaongea, alikuwa anaongea through parables, eh? Unajua kuna kuongea direct kwa mtu na kuna kuongea through parables, but main aim ni huyo mtu, unaona? So Malaika Norway alikuwa anaongea through parables but aim ilikuwa ni Senior Dave. Nataka tuongee ukweli ile mambo yenyewe. Kwa mimi hakuna kitu mimi naficha. Mimi ukikuja kwa hii channel mimi nakwambianga, nawaambia ukweli yenye iko hapa. Siwafichi.
Ambia ukweli. Sasa Malaika alikuwa anaongea through parables, but the main point ilikuwa kwa Senior Dave. Unaona? But hakuwa anamtaja jina. But unajua kama mtu anaongelea mtu na zile characters zenye labda mtu ako nazo ama zile kulingana vile mtu anakaa. Nikisema kwamba huyu mtu ni mweusi, anapenda anavanga hii kofia ama anafanyanga hivi ama huyu mtu anakaa hivi, anakaa hivi, ako na ndevu, ako na t-shirt ya red hivi, utajua huyo ni DMK, ni DMK. So Malaika Norway kuna mambo fulani alikuwa anataja taja hapo hivyo, na pia kuna unajua ukijaribu kuzungumzia mtu ati ni mrefu mfupi hivi, ni vitu kama hizo, mtu anajulikana ati ni mtu fulani, ni mtu fulani, hata usipomtaja jina huyo ni mtu fulani, anajulikana ni mtu fulani. So Malaika Norway was using that method ambaye alikuwa anasema, lakini hakuwa anataja jina, lakini kila kitu, mambo yote alikuwa anazungumza ilikuwa ni ya Senior Dave. Unaona sasa kutoka hapo sasa, mi sijui vita ilianzia wapi. Hii vita sijui ilianzia wapi exactly, but najua kuna mahali ilianzia, si bure. Hii vita kuna mahali ilianzia, si bure, but penye ilianzia ndio hatujui, lakini tumeona ikiendelea, imechipuka, yani tumeona imechipuka. But unajua sometimes mi nasemanga vita vya panzi furaha ya kunguru. Hii ina maana gani? Vita vya panzi furaha ya kunguru, ya kwamba wakati panzi wanapopigana, hmm? Wakati furaha, I mean, wakati panzi wanapomenyana, wanapopigana, hmm? Panzi ni adui. Nataka niwaambie kitu moja, mimi siwafichi, panzi ni adui. Vita vya panzi furaha ya kunguru. I mean, sasa kunguru ni adui, panzi wanapigana, kunguru ni adui. Adui anafurahia wakati panzi wanamenyana, wakati panzi wanapigana mangumi, wakati panzi wanatandikana makofi, wakati panzi wanarushiana maneno, kunguru anafurahia. Nataka niwaambie, this is for free. Take this to the bank if you like it or not, it is for free. Sasa panzi wameanza vita, panzi wameanza vita. Senior Dave na Malaika Norway wameanza vita. Hizi vita zitaelekea wapi? Na hizi vita zina maana gani? Ile kitu chenye mimi nataka kusema hapa kwa live yenye Senior Dave alikuwa, Senior Dave alitaja Malaika Norway akisema vile amekuwa akimtaja, akimwongelelea, hamtaji jina lakini anasema ati hamtaji jina lakini anamuongelelea vibaya. Na pia there are some words zenye Senior Dave aliweza kuutter pale akasema, na pia on the other side pia kuna some words zenye Malaika Norway pia aliweza kuutter pale akasema, eh? Whereby tukiangalia hizi vitu zote, hizi ni vita ambazo ziko, hizi ni vita ambazo zimewekelewa kwenye sahani, ziko hivi sasa. Ngoja nikunywa kachai tena kidogo, nirudishe mate kwenye mdomo kidogo, ndio nikazidi kuongea vizuri. Hizi ni vita na vita wakati zinapokuja, kuna watu ambao wanaumia katikati. Mimi hakuna haja niwafiche, kuna watu ambao wanaumia katikati. Ni akina nani hao wanaumia katikati? There are so many people who suffer wakati kuna vita. Nataka niwaambia kwamba vita vya panzi furaha ya kunguru. Kunguru kuna maadui wengi sana ambao wako tu pale wanachungulia tusikie, hey, wacha watafika wapi? Hey, wacha tuone nani atatandika mwingine tumbo, I mean ngumi ya tumbo. Hey, wacha tuone nani mwingine atang'oa mwingine macho. Hey, wacha tuone mwenye nguvu. Inakuanga ni furaha ya kunguru. Wacha niwaambie, mimi sionangi haja ya vita, ziko ndio vita zinafanyanga mwingine akuwe strong, mwingine akuwe weak. Eh? Zinafanya mmoja akuwe strong, mwingine weak. Na hapo ndio tunajuanga who is strong and who is weak. Na vita sometimes they doesn't make any sense. Sasa guys, I'm here because of that. Mimi siwezi judge mtu yoyote na siwezi piga mtu vita yote vita, hapana. But I'm here to talk what is on the table. Naongea chenye kiko kwa meza. Unaona? Sasa guys, mimi nataka kuambia kwamba Senior Dave sahii ako na shughuli yenye anafanya. Anachapa chenye anafanya kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. Malaika Norway chenye anafanya kama kawaida, kama kawaida. Ile kitu yenye iko hapa, mimi sioni haja ya kushinda ya mkivutana, mkivutana, mkivutana. Malaika Norway, mimi nakujua, nakujua na umekuwa big fan wa Senior Dave kutoka pale kitambo. Umekuwa ukifuatilia fuatilia pia shughuli za Senior Dave, ukifanya mambo yako pia unafuatilia vitu za Senior Dave pale hivyo, na umekuwa pia Kuanalyze, mi naambianga mtu, by the way, wacha niwaambie kitu moja. Because kuna watu ambao pia sometimes wanapendanga kuongea ujinga na kuongea ufala. Ukiwa wewe ni mtu wa kuanalyze, eh? Ukiwa wewe ni mtu wa kuanalyze, ile kitu yoyote ambayo inakuja mbele yako, you can analyze that thing. It doesn't matter ni ya nani ama ni ya nani ama ni ya nani. Wewe ni analyzer, you can analyze that thing. Unaweza analyze story ya abduction yenye inaendelea. Unaweza analyze story ya Kasongo yenye iko. Unaweza analyze story ya kitu fulani chenye kinaendelea. That is the work of analyzer. Hiyo ndio kazi ya analyzer. Unaona? Hiyo ndio kazi ya analyzer. Ile mambo yenye ina happen, wewe unakuja una analyze. Alafu kuna kitu ingine, content. Content ni ile kitu yenye una post, yenye una upload kwa video, kwa YouTube yako ama mahali penye una upload. That is a content. Hiyo ndio content yenye unaweka pale, hiyo ndio content. Inakaa namna gani? Hata ukiwa unatembea ukisusu, hata ukiwa umekalia poti ya mtoto, hiyo ni content. Anything that you post or you upload on your YouTube or any place that you upload, that is a content. Unajua kuna watu wajuangi content, ati oh, sasa ukizungumzia mtu fulani ati nini, ati hiyo ndio content peke yake. No, content inakuanga kila kitu yote yenye unafanya nini, unakuja kuupload. Sitawafundisha tena sana zaidi ya hapo. Sitawafundisha tena zaidi ya hapo. So hiyo haikuwa main issue. Main issue ilikuwa ni ya kwamba where is this vita coming from? Vita ya Senior Dave na Malaika Norway zinatokea wapi? Cause mimi nataka kuambia ukweli hapa, Senior Dave na Malaika Norway, they are friends. Hao ni marafiki na hakuna haja niwafiche, kwa sababu Malaika Norway anajua Senior Dave and Senior Dave anajua Malaika Norway, na there's no way tunaweza kuwa tunazungumza na wewe na sikujui, hata naweza kuwa labda sijai kukuona, lakini tunazungumza, hiyo ni kukujua na kujua, even though sikujui ndani kabisa, lakini nakufanya nini, ninakujua, unaona? So kuna mambo mawili matatu tunaweza kuwa tuna share. So already sisi ni marafiki, sisi ni marafiki, and that's why najaribu kusema kwamba Senior Dave and Malaika Norway, they are friends, kwa sababu Malaika Norway amekuwa supporter wa Senior Dave na Senior Dave amekuwa supporter wa Malaika Norway. That's why I am making it clear they are friends. Na nikisema hiyo najaribu kumaanisha kwamba when you are friends, when there are so many things that you have been sharing together, nyinyi kama marafiki, then there is no need ya kuanza kutoa hizo vitu nje, kwanza kuletana juu ama kuanza kukorofishana. There is no need because obvious there are so many things that you will reveal kwa maadui. Unajua, nasema ukweli yenye iko. Wakati nyinyi kama marafiki mmekuwa kwa pamoja, mmekuwa mkizungumza, mmekuwa mkifanya mambo pamoja, vitu kama hizo, alafu sasa all of a sudden kunatokea kashida, na ni kashida kenye kanaweza tatuliwa, kitu kama hiyo, alafu mnaanza kukorofishana. Wakati mnaanza kukorofishana, kuna zile mambo ambazo ni za kisiri, mambo za ndani ndani. Uwezekano mkubwa sana kuna mambo Senior Dave anaweza kuwa nayo kubwa kubwa ya Malaika Norway yenye anajua ya ndani, na kuna mambo ambayo Malaika Norway anaweza kuwa nayo ya Senior Dave ya ndani ndani anajua, whereby these two people, Senior Dave ama Malaika Norway, wanaweza anza kuitoa sasa nje, na wanapotoa hii maneno yote nje, Malaika Norway atatoa ya Senior Dave, Senior Dave atatoa ya Malaika Norway. Wakitoa hii maneno yote nje, itakuwa ni furaha kwa kina nani, eh? Furaha itakuwa ni kwa kina nani? Furaha itakuwa ni kwa maadui. Wamekosana na vile walikuwa wanapendana na vile walikuwa wanazungumzana mambo mazuri mazuri, sasa saa hizi wanatusiana. Angalia vile wanaangaliana macho mbaya mbaya kama ya waganga. Angalia vile wanakaa, sijui wanakaa ni kama ndogo. Hivyo ndio kuna kuanga, eh? Hivyo ndio kuna kuanga. Sasa wamekosana, kuna mambo fulani inatoka pande hii, ingine inatoka pande hii. Hiyo sasa inasaidia namna gani? Inakuwa ni furaha kwa adui. Ndio sababu nimesema ya kwamba vita vya panzi, furaha ya kunguru. Kunguru ni adui. Adui anafurahia sana wakati kuna vita, anatakanga kusikia mambo itatokea namna gani, huku kwingine kuko namna gani, huyu mwingine anafinya wapi, huyu mwingine anafinya wapi, eh? Hiyo ndio furaha ya kunguru. Na whenever mambo kama hii imetokea, you people are supposed to be wise, are supposed to be wise, you are supposed to be wise. Nafaa mlikuwa wajanja sana ya kwamba Nikitoa haya maneno itakuwa faida gani kwa huyu mtu fulani, na itakuwa faida gani kwangu mimi mwenye nayazungumza? Haya, nikitoa haya maneno itakuwa hasara gani kwangu na itakuwa hasara gani kwa huyu mtu mwingine mwenye nazungumzia? So hapa this is a two-way traffic, a two-way traffic. You think of other and other think of you. Sijui kama tuko pamoja hapo, eh? Lazima tunafikiriana hapa kwa sababu tumetoana mbali, njia imekuwa moja, tumepitia pamoja. Lazima nikufikirie na wewe unifikirie ya kwamba nikizungumzia maovu kukuhusu na ukinizungumzia maovu kunihusu, what benefit will we get? Tutapata benefit inakaa namna gani? Hmm? After all, by the way, mtu ako na YouTube yake, mwingine ako na YouTube yake, mtu ako na followers wake, mwingine ako na followers wake, eh? Na pia kwa hao mafollowers wenye wako hao mafollowers wenye wako tofauti. By the way, unajua mafollowers hawakuangi the same. Mafollowers wangu si the same na mafollowers wa Senior Dave ama followers wa yule no, Malaika Norway, ma followers wa Simeon, ma followers wa yule mwingine kina Kito. They are not the same. Kuna wako na different and they have different opinions. They have different opinions. Na ile maneno yenye mimi naweza zungumza si mafollowers wote, example mafollowers wa Senior Dave, wa mtu kama Malaika, mtu kama Simeon wataweza kukubaliana nayo. Kuna wengine watakuja kusema, "DMK, you are talking nonsense." Kuna wengine watakuja waseme, "DMK, now you are talking." Hmm? Kuna wengine watakuja waseme mambo yao. But what we normally do, we focus on our goal. We focus on our goal. Mara nyingi huwa tuna focus kwa goal zetu. We don't focus on negativity. Hatu focus kwa negativity ama zile mambo zenye hazitujengi. Tuna focus kwa mambo yenye inatujenga. Na lakini wacha niwaambie, kwa maisha pia adui anakuanga mzuri sana. Kama we hauna adui, hakuna mahali unaenda. If you have no enemy, then you are going nowhere. Hakuna haja niwafiche. Adui ndio anafanyanga mtu ana grow. Adui ndio anafanyanga mtu ana grow. Mimi bila adui, ai, siwezi enda bwana. Lazima nikuwe na maadui. Wewe bila adui lazima hakuna mahali utaenda. Lakini ukiwa na maadui, they are our stepping stones. Enemies ndio wanafanya tuna grow. Hmm? Anakuongelea vibaya, anazungumza maovu, anatenda hili kwa, anakufanyia hili, anakufanyia hili lingine, anakufanyia hili lingine. Ndio Mungu anakuinua katika kiwango kile kingine. Unainuliwa katika kiwango kile kingine. So mimi nataka kuambia kitu kimoja, mafans, hata saa zingine pia nyinyi mnatuchanganyanga sisi. Kwa hivyo ni vizuri pia at least mtu aongee kwa moyo wake yeye mwenyewe. Mtu aongee kwa moyo wake yeye mwenyewe. Wewe mafans, tafadhali, unajua kuna watu wanakuanga na different opinions by the way. Hmm? Fans mko na different opinions. Vile fan wangu ako hapa sio vile fan wa Simeon ako pale ati wataongea the same thing. They can't talk the same thing. Unaona? So ile kitu yenye iko hapa, mafans wanakuanga tu wao ni kushangilia pande hii, kushangilia pande hii, kushangilia pande hii, kushangilia pande ingine, ama kuzungumzia pande na kuzungumzia pande na kuzungumzia pande ingine. But the fact remains that wewe kama main character, wewe ndio inafaa ukuwe kielelezi kizuri katika uwanja. Maana the name fan inamaanisha kwamba huyu mtu anapenda chenye unafanya. That is what a fan means. Hmm? Fan ni mtu ambaye anafurahishwa na chenye wewe kama main character unafanya. Ndio sababu anakuwa fan wako, anakufollow. Unaona? Kuna mafans wangu wako hapa wa DMK ni kwa sababu they like what I'm doing. Kwa sababu ninapofungulia kamera yangu na kuanza kuzungumza hivi, wanataka wakuwe wa kwanza kufungulia hiyo kamera, kuanza kusikiliza DMK anasema namna gani. Unaona? Kuna fan wa Senior Dave wanataka tu kusikia Senior Dave anasema namna gani, wakati wanaona tu video na blink pale hivyo kwenye screen. Senior Dave anasema namna gani? Kuna mafani wa Simeon wanangojea Simeon, pumbavu. Pumbavu kabisa. Pumbavu wewe. Wanangojea tu kusikia Simeon na pumbavu yake anasema namna gani. Unaona? Kuna mafans wa Malaika wanangojea tu kusikia anasema namna gani. Hmm? So fan anakwanga yule pale kwa sababu ya kile ambacho unafanya. Na ile kitu ambayo mimi nataka kusema ni ya kwamba guys, Malaika Norway, Senior Dave, you are all grown ups. You are all grown ups bwana. Concentrate on what you are doing. Concentrate na chenye unafanya.
Concentrate chenye tunafanya bwana, kila mtu afanye chenye anafanya, shughuli yake. Vita vya panzi, furaha ya kunguru. Adui wanafurahia sana mambo kama inapoendelea. Mnapopigana vita, adui wanafurahia sana. Nyinyi ni marafiki, I know very well you are our friends. Na siri zenyu mnajuana vizuri sana. Senior Dave, unajua siri za nani? Za Malaika Norway. Malaika Norway, unajua siri za Senior Dave. Let that secret not come out. Hatutaki hizo masiri zenyu mkuje kuanza kutuletea huku. Tafadhali concentrate na chenye mnafanya. Wacha kwanza nikunywa kachai tukiendelea. Concentrate. What matters here ni concentration. Concentration ndio kitu ambacho tunataka hapa saizi, sio kitu kingine. Hiyo chai ni tamu sana. Hiyo chai iko sawa kabisa. Hata sukari imetoshea mzuri kabisa. Ile kitu sina ni ya kuteremsha peke yake na kunywa hata chai peke yake. Kunywa chai peke yake hapa. So, mimi nataka kusema ya kwamba YouTube imebeba mambo mengi sana. YouTube iko na mambo mengi, iko na ya ukweli, iko na ya uongo, iko na heli iko katikati. But what we normally do, sisi kama ma YouTubers, we concentrate. There are some people who will come out from nowhere, wataanza kuzungumza. Wengine wataanza kuzungumza na mjibizane. Lakini mnapojibizana ina maana gani? Inamaanisha namna gani? Inasaidia namna gani? Sisemi ni vibaya kujibizana na pia sisemi ni vizuri kujibizana. Tuko katikati. Kujibizana si vizuri na si vibaya. Kwa sababu pia kuna mtu atasema ya kwamba mimi siwezi nikazungumzia kama nimenyamaza. Mimi hapa, mimi ninyamaza kama nazungumziwa vibaya. Mimi huyo aniongelesha vibaya alafu mimi ninyamaze. Kuna mwingine atasema hivyo. Siwezi. So ina matter pia. But all that I can say, mimi kama DMK, mimi ambaye na mimi niko kama mimi niko neutral, mimi sipendagi kushinda nikia nifanye kwa sababu mimi kazi yangu ni gossiping. That is my job. I'm here gossiping. Content yangu ni kugossip. Analyzing and gossiping. Analyzing and gossiping. Hiyo ndio ile kitu yenye iko. Kama hujanijua vizuri sasa, jua sahi. Ndio watu ukikuja pale kwa comment section, you will know what to talk. Ukikuja pale kwa comment section, unajua kuna watu wanapendanga tu, wanangojanga tu kitu kama itokee, wanaanza kuongea ile upuzi wanapenda kuongea. Ukikuja sasa kwa comment section utajua utakuwa unaongea kuhusu nini na unaongelelea nani. Unaona? Mimi ni DMK, I'm a gossiper. I'm also an analyzer. A content creator. Ndio sababu tuko hapa. Na sasa nataka kuambia kwamba kama wewe uko hapa na unasikiliza hii maneno, mimi nataka kusema ya kwamba peace matters a lot. Peace matters a lot. Make peace with those who are around you. Amani ni kitu ya muhimu. Amani ni kitu ya muhimu sana. So ile kitu yenye mimi nataka kuwaambia you two people, Senior Dave na Malaika Norway, tafadhali jirudieni nyinyi wenyewe. Kila mtu ajirudie pande yake. Kila mtu ajirudie. Hatukatai huu mwaka ni mpya na mambo mapya, lakini haya mambo mapya yasikuwe pia kuharibu mambo mengine pia. Yasikuwe kuharibu mambo mengine pia. So you two people come together, reason by yourselves. Reason tu vizuri sana na muangalie muone what are you supposed to be doing. Ni kitu gani ambacho inafaa mkuwe mnafanya na muendelee hicho chenye mnafanya. Because there are some things you can do, then you will start regretting it later. Kwa nini nikazifanya? Kwa nini nikazifanya? Kama vile nimesema tu pale awali, kuna zile siri ambazo Senior Dave ako nazo zako wewe Malaika Norway, na kuna zile siri zenye wewe Malaika Norway uko nazo za Senior Dave. Kwa sababu nyinyi wote nyinyi mmekuwa my friends. You have been a big supporter wa Senior Dave. You have been a big supporter wa Malaika Norway. Kwa hivyo kuna siri nyingi sana ambazo mko nazo zenye mmejifichia nyingi sana zenyu wawili. Zenyu wawili. Whereby sasa example mkirudi sasa muingie pale chini mwanze kuzichimbua zote. Sisi tunaweza anguka tu hapa hivi kifudifudi. Si kifudifudi, kifudifudi. Ni kustuka, tunaweza anguka na kustuka, kushangaa kwani kunaenda namna gani? Unaona? But what we want, tunataka hizo siri zifunikieni. Hatutaki kuzisikia. Sitaki kusikia hizo siri hata kidogo. Senior Dave, funikia hizo siri zote. Malaika Norway, funikia hizo siri zote. Endeleeni na shughuli zenu kawaida kama vile mambo mlikuwa mnaendelea kama kawaida. Vita ni za nini? Kila mtu ako na Mambo yake yenye anapitia, mauchungu yake yenye anapitia. Kila mtu ako na mauzito yake yenye anapitia. So fungeni hii maneno, fungeni hii mizigo yote, kila mtu afanye shughuli yake, Kenya iendelee mbele, ama namna gani? Hmm? Mtu mwenye anatusumbua Kenya ni mmoja peke yake, ni Kasongo. Ruto ndiye anatusumbua Kenya peke yake. Hatutaki kusumbuliwa na mtu mwingine sahi. Uh-uh. We don't want any disturbance from any other person. The only person mwenye anatu disturb sahi ni Kasongo. Na huyo tumemkubalia tusumbue kwa sababu tunajua 2027 anatoka anaenda nyumbani. But hatutaki kusumbuliwa na watu wengine pale ati oh, ati nini na nini na nini na nini na nini. So all that I can say, mi kama DMK ninajaribu kusema ya kwamba hii mambo ebu wachaneni nayo, kila mtu afocus. Focus. 2025 focus. Maisha different. Focus. Kwa mambo mazuri, focus. Tusonge mbele na Rieng, focus. Tuendelee mbele kabisa. Tuachaneni na mambo mengi, mambo yenye haitatusaidia. If what you are talking about won't help you, then there's no need of talking about it. Mm. Kama chenye unazungumzia hakitakusaidia, then hakuna haja ya kukizungumzia. Kama kitakuletea shida baadaye, then hakuna haja ya kukizungumzia. Wacha kikae kando, kiweke kikae kando kabisa, kiweke kikae kando kabisa, kama hakikusaidii na hakitakusaidia. But all I can say ni ya kwamba let's maintain peace. Anything that will come ahead of you, ikiona ni kama inakuzuilia, kwanza iondoe. Maintain peace, concentrate on what you are doing, ama namna gani? Alafu nikimalizia ni ya kwamba guys, if you are a new person here, hauja subscribe kwa YouTube channel kwa sababu ya ile gossip yenye inaendelea kukuja hapa, subscribe, like na pia comment pale hivyo tukisonga mbele. Make sure you ring the notification bell, ndio kila time nikiupload new video unafanya nini, unaweza kuiona inakuletea, ama namna gani? I am DMK, mimi ni gossiper, ma content creator. Kumbuka I'm also a digital creator and I am a blogger. Hizo zenye nimekuambia zote, kama unajua maana yake, then you will know who I am. But nashukuru sana kwa wale ambao wananijua, wale ambao ni mafollowers wangu, ambao ni mafans wangu, wenye wamesubscribe kwa YouTube channel, wenye wanakuja kusubscribe wakisikia hii sauti pia, na wenye watakuja kusubscribe wakati watasikia hiyo sauti pia, ama namna gani? Nawapenda sana kwa sababu nyinyi ni watu wa maana kabisa, kabisa. Alafu to add on that, God loves you so much. Mungu anawapenda tu kabisa kwa sababu nyinyi ni watu wa maana kabisa. So guys, thank you so much for watching. Make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel as we wait for more gossips to come, ama namna gani? I love you. Nawapenda tu sana.